Shalom, God bless you team Safeguarding, Safeguarding Officer Jeff. Leo nataka kuja kusupport a good mother, a fantastic woman of God, none other but Ruth wa Mum. This lady amepitia through a lot. And honestly, I think she needs a break. I do not understand ni kwa nini anapitishiwa through things that she should not be subjected to. It's wrong. Na whosoever is involved katika hii, whether ni familia yake ama ni watu washa date ama ashakuwa ndani ya relationship na wao ama ni watu ambaye hawamtakii mambo mazuri, they should stop. As a safeguarding officer na kujaga, ningependa kusema ni vibaya kupitishia mama ambaye ako na watoto wadogo through stress, kumstress, kumpitishia through difficult times. Hii mambo ya kuwa anakuwa blocked kwa barabara nyuma na mbele, for what? Ni kwa nini mtu ambaye ako na watoto wadogo ambaye anafaa akimaliza whatever alikuwa ameenda kufanya arudi nyumbani aende akaangalia watoto wake? Why are people subjecting her through to this? Ni kwa nini mtu analazimishwa? Kwa sababu ukisikia, tukienda kwa mtandao we can hear some sort of lady ambaye hakupenda kumuoneshana. She's actually quite wonderful that hata hawa watu walikuwa wanamuongelesha kwa gari yake hakuwaoneshana. That's quite an honor. So hongera sana Ruth wa Mum for that. So ni kwa nini analazimishwa? You don't have to force somebody to talk to somebody. Yeye mwenyewe it is paramount apatiwe space. Ruth wa Mum, listen to me. I'm safeguarding Officer Jeff. Pia mimi ni mtumishi wa Mungu, Pastor Jeff. Na let me tell you, continue talking. Umekuwa huko kwa jorua yako Odhi na Baby Top Muthoni wa Kiruba and I everywhere else unataka kwenda kuongea. Ruth, ongea because talk is therapy. Kuongea, when you release what is in your spirit, things that bother you, things that give you stress, things that can cause you to have depression. When you ukiongea, when you talk, when you remove them from your spirit, from your soul, it's healing. Na wewe kama mama ambaye ako na watoto wadogo, and I think other children that are with the father of your children, hufai kupitishiwa through trauma because wewe ni mtu ambaye unafaa kuwa unaangalia watoto wako, unawalinda, unawatunza, unawaombea, unawatafutia chakula, and therefore you should not be subjected to some unnecessary stress, trauma, whatever it is. Na mtu asikuja akwambie eti usiongee kwa mtandao. Kama mtu ambaye mshapitia issues na yeye, yeye hataki kuongea, na yeye probably yeye ako na uwezo wa healing, yeye amesha move on, ako hana shida, hasikii uchungu, amesha kila kitu yake iko sawa, basi that is fine. Yeye ni huyo mtu but wewe usipatiwe pressure na mtu uambiwe ewe umetoka kuongea huku kwa Baby Top, umetoka kuongea kwa Kameme, umetoka kuongea kwa, umefanya video kwa YouTube yako, umefanya nini, umeongea kwa TikTok. No, nobody should come and give you pressure. Endelea kuongea if you feel that talking is what is giving you healing. It is fundamental you do that. Ruth wa Mum, wacha nikuongelesha na Kikuyu, ndukae gutinda ukinyarirwo na kugio nĩ andũ. Endelea kwaria Ruth, mwana witũ, endelea kwaria. Okorwo healing yaku nĩ ĩrauma na kwaria, uge maũndũ marĩa wagerithirio through nĩ ithe wa ciana ciaku, maũndũ marĩa wagerithirio through nĩ mũndũ ũrĩa mwarĩ na relationship nake, maũndũ marĩa ũgereirie through na maũndũ marĩa wanekwo. Ũngĩkorwo maũndũ macio mothe ũtũrĩte wĩkĩte twĩtaga bottling thĩinĩ wa counseling, bottling matũrĩte thĩinĩ wa ngoro ciaku, na rĩu nĩ hĩndĩ ũraigua nĩ ũkwenda kũma release nĩgetha ngoro yaku yagĩre, nĩgetha mũtũrĩre waku, nĩgetha meciria maku matuĩke relaxed, ũhote kũrera twana twaku wega. Thiĩ warie. Wenda kwandĩka ibuku Ruth, andĩka what I went through In my relationship, what I went through with my children. Wenda kwaria ria, gutiri mundu agiri gukuhinga. Hakuna mtu anafaa kuja kukusimamisha akwambie usiongee, whether ni baba ya watoto wako ama ni baba ya whatever it is, kama ni baba ya hao watoto wengine, hakuna mtu anafaa kuja kukusimamisha. Mimi kama niko na nishakuwa ndani ya relationship, nikitaka kuongea kuhusu hiyo relationship, kama naona inanisumbua na hainifanyi nikae vizuri, nikitaka kuongea nitaongea. I do not have to speak to anybody. I do not have to get consent from anybody, kwa sababu whatever I say is my story. Wewe ukisikia mimi sijasema vile story ilikuwa, enda useme yako. I don't think kuna mtu Ruth umesimamisha aende aongee aseme, "Oh, Ruth anasemanga hivi na hivi na hivi, lakini ukweli ilikuwa ni hii na hii na hii. Bwana hakuambia hivi na hivi na hivi." Wewe hujasimamisha mtu kana he mundu hihi Ruth wa Mamu ugiritie kwaria. We tucokeria kiuria giki, he mundu ugiritie kwaria? He mundu wirite ndagathiĩ njorua ya kothi kana gwa Kameme kana kwa Mansaimo kana kwa Tuko kana kwa Lynn Ngugi kana whatever kana kwa Safeguarding Watoto, ndagathiĩ, ukamwĩra ndagathiĩ kwaria? I don't think so. Kwa hivyo Ruth, ukitaka kuongea uongee, usinyamazishwe na mtu yoyote. It is healing, it is therapy. Talk is therapy. And I'm telling you as a counselor, as a safeguarding officer, as a father, as a husband, as a brother, as a man of God, usinyamazishwe na mtu na ndukae kwenderio guoya gutuike riu githemba kiu. Honestly, this is Kenya is becoming something else. I do not understand why and how people can block you on the road. It is illegal. You cannot hold somebody, umfungie mtu mbele na nyuma. There's no reason for that. I do not understand how is it that police did not come there, because kama uko na shida na mtu yoyote, kama saizi mimi nikikuwa na shida na wewe Ruth wa Mama, nikikuwa na shida na wewe, if I have a problem, niko na beef, niko na nini, I should not come and confront you. I should not come and try and use my hands to take actions. No, the procedure ni I'm supposed to ring the authorities. I'm supposed nipigie polisi simu niwaambie mimi na Ruth uko hivi na hivi na hivi, and niandikishe statement, and police, they should take actions. Not me nikuja kwa barabara nikufungie pande ya nyuma na mbele. Wewe hata uko mzuri sana Ruth. A lot of people would have gone and pushed those cars na gari yako kikiumana kiumane, but that's not what I'm saying you should do. You did the right thing. You maintained there. You went on your life to make sure that watu wanajua uko wapi, watu wanajua what is happening. It was wise what you did hapo, hata ku screenshot hizo number plates na nini. That was wisdom, and that is how God works. But also maintaining your peace, your calm was very good. Also, it was very smart the way ulichukua huyo your friend, your best friend, mkaenda naye huko kuwafanya huduma. That was wisdom, because imagine kama ungekuwa peke yako, probably things would have happened so bad. Kwa hivyo na siku hizi tunaona vile watu wanaokotwa na magunia huko, sijui dump site, sijui wapi. So always wewe ni mtu wa kufanya maombi, omba kabla uende kwa huduma, kabla utoke, omba, ombea gari yako, ombea safari, ombea hao watu unaenda kukutana na wao, kama unaenda kuwafanyia counseling, kama unaenda kuwasaidia in their journey, in their recovery, ombea before you even leave your house. Pray. I'm telling you this as a man of God. Pray for that. And kama kuna shida yoyote, God will speak to you. God will tell you, don't go. Mungu atakwambia pinduka, hata kama uko barabarani, pinduka, go back. And when you hear that, heed to the voice of God. Heed to the voice of God. Because yes, nowadays there's all sort of things. Probably you never know, like you are saying, huyo mtu probably alikuwa akona ndani ya mission pamoja na hao watu walikuwa na kufungia barabara. Oh, wewe piga simu useme unataka usaidizi hivi na hivi na hivi na hivi, and then huyo mtu akikuja kwako, sisi tutakuja pup, tutafanya hivi na hivi, because how did they know ulikuwa wapi na unaenda wapi? So definitely kuna link. So but you did the right thing. I do not understand also hii mambo mimi, of course siko base, But si understand vile wewe ulikuwa ndio unafanyiwa madhambi, wewe ndio ulikuwa umefungiwa gari yako, wewe ndio ulikuwa ni kama uko hijacked, wewe ndio ulikuwa ni kama kuna watu wanataka kukufanyia si mambo machafu, wewe ndio unafaa kuita polisi. And then how did you end up in jail? Police? No, how did you end up in cell? How? Wewe si ndio ulikuwa unafaa ukuje polisi washike hao watu wanajaribu kukudhulumu? How did you end up kwa police cell? I just don't get it. Na hata kama mtu ame raise complaint, there is something we call due process. Ni lazima kama mtu ameandikisha statement akasema huyu mtu amenifanyia hivi na hivi na hivi, na I don't think kuna kitu umewaibia. Kama ni story yako umepatiana kwa mtandao, that is, Kenya kuna freedom of free speech, so you are allowed to say whatever you want to say kwa mtandao, unaona? So na sio kitu eti mtu walikuja wakasema kuna kitu wameona ya mtu fulani iko kwa gari yako umeiba, so with that they have evidence so they can handcuff you and pull wakupeleke. So I don't understand ulienda aje kwa, ndio tulikuwa tunaona huko akina Kenyanya, akina mafriend zako, wakiwa wanakuja huko kushukuru because wameona umeachiliwa usiku usiku. I just don't get it. So I think Daktari Ruto, uliongea kuhusu mambo ya extrajudicial killings, ukasema that will not happen in Kenya. Tumekuwa tukishangaa hii mambo ya watu wanakuwa kidnapped, hii mambo ya watu wanakuwa hijacked, hii mambo ya watu wanapatikana bones na magunia kwa dump site. Kwa nini? Kwani what is extrajudicial killing? Kama sisi hatujui Kizungu, but then hatujui what it is. But I think that needs to stop. Daktari Ruto, ukisurvive, deal with these things like how people used to say back in the day, when we didn't have many words, sacaphoniously. That word that everybody used to use. Deal with that thing sacaphoniously. So hii mambo ni lazima yote iachane na hii mambo ya watu wanakuja mbwa live live, unaona mtu akitolewa kwa gari anashikwa anakuwa hijacked, anatolewa hii gari anawekwa hii. Ai, sasa watu wamekuwa wameenda too far. Hata ni kwa sababu ya watoto wa mtu ama mtu alikuwa boyfriend ya mtu ama partner wa mtu ama husband ya mtu, unakuja sasa unaanza kufungia mtu kwa barabara. Who gave anyone authority to do this? Why? And then how is then the victim supposed to end up in a police post or in police custody? How? Perpetrators ndio wanafaa kuwa ndani, wamewekwa kwa custody, not victims. Ama kwani Kenya inakuanga namna gani? Najua there was one time Miguna alikuwa anasema Kenya is a banana republic. So nashindwa kuelewa. But this should be sorted. But Ruth, tafadhali ndugetikire gukirio ni mundu, endelea kuongea. As a matter of fact, don't talk everywhere. Fanya video kwa mitandao, fanya video kwa YouTube yako, kwa TikTok yako, enda live, ongea kuhusu kila kitu because uko na freedom ya speech. But of course one thing that ningekwambia, inaonekana kama what you spoke huko kwa Baby Top imekula watu kama kironda kia deira. Kuna watu nafikiri wanasikia wamefinyangwa, And I think ni kama pilipili sasa imeamuka hivi. And they want to, I don't know what is it that they want to avenge. I don't know what it is that they want. So ningekwambia ukuwe tight, but zaidi ya yote weka Mungu mbele. Whatever you are doing, put God first. Sanctify everything. Put yourself before God. Cover yourself with the most precious blood of Jesus. Anoint yourself and your home and your children. And God is going to be there. No ndukenderio guoya. Tunasimama na wewe, tunakupenda. Kenyans are loving you and they can see what is happening. To those who are trying to harass, to cause issues or problems with this woman of God, you ought to be ashamed of yourself. Nyinyi ni wale watu ambaye mnapenda kufanya kazi na ule muovu. And story yenu inafaa kuwa iko jikoni. It will need to be dealt with. The police should be able to quickly come and apprehend you and deal with you. Honestly, because you cannot do that.
I don't understand the intricacies of this. Maybe ni Ruth, ukipata hii message kama unaweza kuniongelesha tafadhali ndani ya Team Safeguarding. Ningependa kuelewa hii story, how you ended up in police custody and you are supposed to have been the victim. Ũrathire atĩa njera na we nĩwe ũrahingĩrĩirio nĩ ngari igĩrĩ? We nĩwe tũronaga ũkĩrazimishwo ũthiĩ atĩ ũkarie na mũndũ ng'ania atĩ mũkaheranĩre, atĩ mũraheranĩra atĩ anga mũkaiguithanie kĩ? How did you end up there? You are supposed to be the victim. You are supposed to be the one being protected by the police because of what you've been subjected to. So how then do you end up in a police post? Sasa wewe uko sijui kama umekuwa charged ama ni namna gani. So anyway, watu wangu, this story is not only about Ruth wa Mum, it's about many Ruth wa Mums. Kuna mambo kama haya yanaendelea, and it is fundamental we understand our rights. It's fundamental we be our brother and our sister's keeper. Ni vizuri ukuwe alert. Tafadhali, wakati unatoka huko nje unaenda, make sure your phone iko na charge. Have a charger kwa gari wakati unaenda. Ensure that your phone is full of charge. Don't just leave your phone with one bar. Spend some few pounds, some few shillings, some few dollars, whatever it is unatumia, nunua a good charger kwa gari yako. Charger ambayo inaweza kucharge your phone very quickly, kwa sababu anything can happen. Na ukiona mambo kama haya, especially kama uko peke yako, kuwa live, enda live, kama ni TikTok ama ni YouTube ama ni wapi, be live so that people can start to understand that uko ndani ya problem. Like what Ruth Wamum did there was clever. Chukua caption kama ni hizo number plates, caption kama ni watu hata kama hawakuoni, chunga sana watu, mtu asione una video, kwa sababu akiona una video they can attack you. So but make sure kabla hiyo mambo ichemuke, mambo inini, umeshachukua facial za mtu, description, nini nini, so that if things happen then kuna evidence of what happened. Sababu kama hiyo kitu iko out there kwa mtandao, then definitely at least is out there. And you'll be surprised sometimes wakati vitu kama hizo zinakuanga zina happen, you don't even need to wait for the thing to finish. Some people are always recording when your life is happening, they are recording already. So hata mtu akikuja delete kwa simu yako kabla simu yako haijablock ama nini ama kulazimisha uweke pin, even if they delete that video permanently, maybe kuna watu walikuwa na record. Kama saizi naongea hivi, kuna mtu mwingine na record na simu yake hivi. Tuseme kama saizi niko live, kuna mtu ana record na simu yake. So hata hiyo video ikivutwa kwa YouTube yangu ama TikTok ama wapi ama Facebook, bado huyo mtu anaweza kwenda aiweke tena, manake sasa yeye ako na hiyo content ni kama yake. So iko hivyo, tafadhali let us be alert, let us be smart, let us exactly keep ourselves safe, let us safeguard our children. Ruth, kama mimi ungeniuliza ningekuambia chunga, especially your twins, wachunge sana because you don't know what may happen. Also hawa watoto wako wengine wako na baba yao, mimi ningekwambia tu pia uendelee kuwaombea sana. Ai, kwina githagathago gitarĩ na njĩra. Kama saa wewe kama mama yao unapitishiwa through this, I'm just trying to think about those children because as much as wako na baba yao, kuna kuanga na kitu ingine ambaye inaweza kutokea mtu aanze kufikiria. Akiona watoto wako anaona the reflection of you. Hawa watoto kama si hawa singekuwa mama yao angekuwa ananisumbua, because of course when some people they see children they see you, and sometimes kwina andu mangĩciria maũndũ matarĩ mega, mecirie if I do this here ninaweza kusikikana ni kama revenge. So sitaki kuwa prophet of kuongea mambo ambaye ni ya ku uza uoga ama nini, but I'm just saying it's very important we be cautious and we take care of ourselves and we understand different dynamics can happen at any time, especially kwa watu ambaye hawakutakii mambo mazuri. But Ruth wa Mum, keep up, keep doing. We are waiting for this new song that is coming. I believe God is a million hit maker. So just like Nineveh, and you are going places. Kuna watu saizi hawalali, kwina andũ maraigua ũndũ mũritũ mũno. Wanaona sasa what they expect has not happened. God has turned things around. So they are really trying to look for your downfall, ũrĩa mangĩkũharũrũkia, but who is like unto our God? Akianza kuinua ni juu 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 juu. Yes, keep taking care of your twins.
Endelea kuchapa kazi, endelea kutumikia Mungu, serve the community, continue to help people, but of course be careful because agents of the enemy are out there and they come in disguise. Unaona? So kuna watu hawalali usiku wakijaribu kuomba vile utaanguka, but God is lifting you. God is taking you places. It's from one glory to another. Ile shame ambayo ilikuwa imepangiwa hakuna. It's joy. Joy cometh in the morning. So Ruth, God bless you so much. Watu wangu ni hayo tu. Support this woman of God. Support Ruth wa Mum. Support the new song that is coming soon. God willing, ikishatokea. Let us support this song. Let the song be another hit. And let her continue to produce hit after hit after hit. In Jesus' name. Amen. Msahau subscribe. I'm always your safeguarding officer. I'm a Pastor Jeff, and I'll see you soon in my next video.